Chanjo au hata unasubiri kuipokea, basi umehisi au hata kusikia kuhusu dalili ambazo mtu huhisi baada ya kupokea chanjo. Dalili hizi ni pamoja na kuumwa na kichwa, maruerue, homa au hata joto kali mwilini maarufu kama fever, uchovu miongoni mwa dalili zingine. Hata hivyo, japokuwa sio kila mtu atahisi dalili zile, wataalamu wa afya wanasema kwamba dalili hizo zinaashiria kwamba chanjo inafanya kazi iliyonuiwa kufanya. Gloria Milimu anatuarifu kuwa usiwe na hofu. Hii hapa taarifa yake kamili.
Chanjo ni mojawapo ya mbinu za kukabiliana na magonjwa, na hata kwenye msimu huu ambapo dunia inakabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa korona, wataalamu wa masuala ya afya wanasema kwamba chanjo itasalia kuwa silaha kuu kwenye vita dhidi ya ugonjwa huo, na hivyo ipo haja ya kila mmoja anayestahili kupokea chanjo kujitokeza ili kupokea chanjo. Baada ya kupokea chanjo, wengi watahisi mabadiliko mwilini, jambo ambalo wataalamu wa virusi wanasema kwamba ni kawaida.
And these antibodies are what protect you from getting subsequent infection with COVID-19 virus, or even if you get infected, then they help you to reduce the chances of you developing serious disease.
Wanadokeza kwamba dalili hizo hutokea pale ambapo mwili huwa inajenga kinga dhidi ya virusi.
The body will be able to identify that particular, the component of that vaccine, the active component of that vaccine as foreign, something that doesn't belong to the body. So the body will trigger itself by producing something that will be able to adjust, either to conquer it or to remove it actually in the process. So in the process, there's what's called inflammatory process. So this kind of fever, pain, headache, chills, nausea, high temperature is as a result of that inflammatory process, which is an immunological aspect.
Hata hivyo, wataalamu wa masuala ya kinga mwilini wanadokeza kwamba dalili hizi huisha baada ya siku chache. Vilevile wanaonya dhidi ya matumizi ya dawa aina yoyote kupoesha makali ya chanjo.
We don't recommend to take anything over the counter medicine or something like that, because as I said before, this inflammatory process is an immunological triggered process. So when you stop it, it's like you are stopping the process of vaccine working. So until the signs become severe, until the time becomes severe, like difficult breathing again, that's the time now you rush to the hospital where you are.
Kama aina yoyote ya dawa, Daktari Kulabusia anasema kwamba kunao wale ambao watahisi dalili hizo na kunao wale ambao hawatahisi dalili zozote, huku akisisitiza kwamba kila mtu anapaswa kupokea chanjo.
Everybody should be vaccinated, including those children, because they are super spreaders. But the most who are vulnerable, they are people who are aged, at least the ages of 50 plus. But we are putting 50-something plus with the comorbidities, those multiple conditions, those patients with the presence of 2 or 3 or more simultaneous medical conditions.
Hata hivyo, hapo awali kulikuwa na mjadala iwapo wanawake wajawazito na wale wanaonyonyesha wanapaswa kupewa chanjo. Lakini baada ya idadi ya vifo na maambukizi miongoni mwa wanawake hao kuongezeka, serikali ya Kenya ilikuwa mojawapo ya serikali zilizoshauri wanawake hao kwenda kupokea chanjo. Wizara ya Afya ilitangaza kwamba idadi kubwa ya wanawake hao walioambukizwa nchini walilazwa hospitalini, huku wengine wakifariki baada ya kuzidiwa na makali ya ugonjwa huo. Na njia tu ya kuzuia maafa hayo ilikuwa kupitia chanjo. Yote tisa la kumi, chanjo ni muhimu kwenye vita hivi dhidi ya korona, na hivyo basi ipo haja ya kila mmoja kujitokeza kutoa mchango wake kwenye vita hivyo kwa kukubali kupewa chanjo. Gloria Milimu, KTN News.
Haya basi, mtazamaji, usiogope chanjo, manake ndio hivyo inafanya kazi unapohisi hizo dalili.